Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Diamond Platnumz hapoi, bado anaendelea kuwa moto na anaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na huku akishikilia bango la kuendelea kupromote album yake ya 4 sambamba na 4 World Tour. Video hii ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa huko Switzerland, noma kabisa, wakati anashuka kwenye gari, mashabiki walikuwa tu wakitaka picha na Diamond Platnumz na wengine walikuwa wakitaka sign ya Diamond. Unajua ile love ambayo imekuwa inafanyika, yani ya kinyamwezi kabisa kule mbele pale mashabiki wanavyokutana na mtu ambaye wanamkubali, basi mara nyingi huwa wanapenda sign. So hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz alichokutana nacho huko nchini Switzerland. Video hiyo aliposti kwenye akaunti yake Instagram, na baada ya shangwe na vibe ambalo limefanyika huko Switzerland, leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 3, Diamond anatarajiwa kuwa na show Portugal kwenye one of the biggest Afrobeat festival. Pengine hujalifahamu sana hii festival, lakini ni kubwa mno kwa sababu linashusha mastaa wakubwa Afrika na limeanzia Julai mosi, linashusha mastaa mbalimbali kutokea Afrika na nje ya Afrika. Kwa mwezi Julai lilianzia Julai mosi na leo ndio linamaliza, yaani linachukua siku tatu. Jana lineup yake ilikuwa ni balaa kabisa. Alishuka Chris Brown, alikuwepo Wizkid, alikuwepo Raking, alikuwepo Naira Marley na wengine kibao. Na kikawaida siku zote hizi tatu wanakuwa na session mbili, wanakuwa na session ya kawaida alafu wanakuwa na session ya vibe, yani ile ya kuwa kabisa. Na hiyo session inaitwa Piano People Stage. Alikuwepo DJ Maphorisa, alikuwepo Kamo Mphela, alikuwepo Uncle Waffles, alikuwepo Mr Jazzy na wengine kibao ambao kwa sasa wana hit kwenye ulimwengu wa mapiano. Lineup ya leo hii, Diamond ametajwa kati ya wale ambao watakuwa wanafunga hii festival, ambapo kwenye stage atakuwepo Burna Boy, Megan Thee Stallion, Tekno na wengine wengine kibao. Kama kawaida wanakuwa na session mbili. Piano People Stage atakuwepo Kabza De Small, Sho Madjozi, Miniola na wengine wengine kibao. So leo Diamond Platnumz anatakiwa aoneshe energy ya kufa mtu kwa sababu ya ukubwa wa stage na watu ambao atakwenda bato nao pale kwenye tamasha. Baada ya hapo Diamond ataendelea na tour zake hadi tarehe 9 mwezi huu, ataenda Belgium pamoja na Helsinki, Finland. Na kuhusiana na show hizo za Diamond alizitangaza kupitia kwenye akaunti yake Instagram wakati anatangaza uwepo wake kwenye tamasha. Habari hizi ripoti za ENT Entertainment, mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.
Can I go away?